Unafanya biashara ya vyakula, unafanya biashara, nisikilize kwa makini, unagusa maisha ya kila Mtanzania. Ndio maana nikasema kwamba unapotaka kuuangusha ufalme ni lazima uhesabu gharama ambazo utakuja kuzipata, ni lazima uangalie gharama yake. Unapotaka kuujenga mnara ni lazima ukae chini. Pengine watu hawajakushauri vizuri, hiyo vita ambao umeambatana nayo itakugharimu, itakwenda kukuangusha anguko kuu, itakwenda kukuangusha. Wakristo watakapokuja juu na kuliona hili, pengine hawajaliona kwa sababu hawajalitizama kwa jicho la tatu, lakini mimi nimelitizama tangu tamthilia ya kwanza. Tamthilia ambayo niliipenda ni tamthilia moja tu ya Sultani, lakini tamthilia nyingine zinazoonyeshwa saa 4 mpaka saa 5 zote zimekuja kwa agenda moja. Na mshukuru Mungu tu kwamba Wakristo tumegawanyika katika madhehebu, kwamba kuna Waromani, kuna Katoliki, kuna Anglikana, kuna KKT na madhehebu mengine. Lakini pengine tungekuwa na tamko la mtu mmoja kwamba hapa tumechezewa, naamini hii dunia isingeweza kutawalika. Naamini kwamba hiyo ni hekima ya Mungu tu ambayo ameiweka ili dunia iweze kutawalika, kwamba hawa wawe KKT, hawa wawe Romani, hawa wawe Anglikana, ili watu wanapopandisha hasira katika mambo fulani, hawa wakiwa wamepandisha hasira, hawa bado wako katika kutafakari, na katika kutafakari hekima ya kimungu inazaliwa, na pengine ambayo inakuja kuzaa sasa kitu ambacho zaidi, hekima ambayo inakuja kuzaa amani, hekima ambayo inakuja kuzaa mshikamano, hekima ambayo inakutuweka moja kama Watanzania. Na nadhani hilo ndio lengo kubwa la Mungu. Lakini Wakristo tungekuwa na tamko moja, tungekuwa na sauti moja kwamba hapa tunachezewa kama wenzetu Waislamu, pengine hii dunia isingeweza kutawalika. Nataka niwaeleze hilo, hii dunia isingeweza kutawalika. Sasa niseme kitu kimoja, chagua kubadilika. Mimi mtu anaweza kusema nimekurupuka, lakini mwaka jana tarehe 22 mwezi wa 12 niliandika barua kwa katibu mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Nilimwandikia barua baada ya kukomenti kwenye mitandao kule na comment, lakini sijapata majibu. Nikamwandikia barua na pengine imewafikia. Nimetoa malalamiko yangu kuhusiana na hizi tamthilia ambazo zinarushwa na Azam kupitia Channel 2 kuanzia saa 4. Lakini ninajua kwamba miezi miwili sio mingi sana tangu nitumie ile barua yangu, na najua kwamba serikali ina taratibu zake za kufanya mambo. Pengine wakafanya mambo kwa utafiti, kwa kuandaa questionnaire, kwa kuwauliza watu. Lakini majibu yangu mimi yako kwa namna hizi mbili. Jibu la kwanza naweza kujibiwa tu kwa kuona yale ambayo nimelalamikia yanafutika mara moja na yanaondoka mara moja. Hilo ni jibu la kwanza. Lakini jibu la pili ni lile la kujibiwa sasa kwamba bwana, tumeyapata malalamiko yako na tuna 1 2 3 kitafanyika. Hayo ndio majibu ambayo ndio majibu yangu ambayo mpaka sasa hivi ninayasubiri. Ninayasubiri mpaka sasa hivi majibu yangu ninayasubiri. Sasa niseme kitu kimoja. Ni sheria gani ambazo zimevunjwa sasa, na pengine maana watu wanaweza wakaja wakainuka. Na ndio maana sikutaka kwenda moja kwa moja, kwa sababu unapoongelea mambo ambayo ni sensitive lazima uweke atmosphere vizuri ili watu waweze kukuelewa kile ambacho unakiongelea, kile ambacho unakisema. Nisingeweza kwenda tu direct. Sasa ninakuja sasa.